Siku hizi kuna huu utandawazi ambao umetusomesha, tumeenda shule watoto wa kike, tunajua vitu, tunapata hela, tunafanyaje. Lakini pia muda mwingine imetutoa tunasahau udada, usichana wetu, uke, yani kuwa mwanamke, kuwa binti, kuwa jinsia ya kike. Tunasahau, tunajitwika vitu na kuanza kuona kwamba yale ambayo ni wajibu wetu sio wajibu wetu tena. Sawa, eh? Yani mtu anakwambia unajua mimi bwana nikiwa na mtu sitaosha vyombo, nitataka nisaidie watoto. Kuna misaada ndio, lakini kuna raha ya kuwa mwanamke. Kuna raha ya kuwa mwanamke. Haijalishi elimu ulionayo, haijalishi pesa ulizonazo, lakini kuna raha ya kuwa mwanamke. Kuna raha ya kuwa na haiba ya kike. Kuna raha ya kubaki kuwa mwanamke. Alafu unaacha majukumu ya mwanaume awe mwanaume. Sasa hivi watu wengi wanabeba misalaba mingi sana kwa sababu tunataka kuwa mansuli, yani tunataka kuwa wanaume. You understand? Yani unataka kuwa mwanamume wakati wewe ni mtoto wa kike. Unataka kubeba majukumu wanaume walivyo. Ukibeba majukumu wanakuachia. Whatever it is, ikiwekwa mezani wewe unalibeba, unalibeba, anakuachia kwa sababu unaweza. Lakini ukisimama kwenye upande wako kwa namna moja au nyingine, ukiwa na mwanaume sahihi na muelewa ambaye na yeye anataka kuwa mwanaume, atakuacha uwe mwanamke. Sawa, kuna raha jamani ya kuwa mwanamke, unadeka kidogo, kuna raha kidogo jamani ya kusema hichi siwezi, kuna hiyo raha. Kwa hiyo watu unataka ujitumishe misuli. Ah jamani, he? Wewe ukoje jamani? Ndio una elimu yako, unalipwa mshahara kuliko hata huyo uliye naye. Lakini kuna raha ya kuwa mwanamke. Na pia mwanaume naye ana pride ya kumhudumia mwanamke. Lakini mwanamume hana pride ya kumhudumia mwanamke anayejifanya kama yeye. Haipo. Jamani, tubakini kwenye position zetu. Sawa, utandawazi unatuambia au wanaotushauri wenyewe wanarudi wanakuwa wake wa watu, yani wanakuwa wake na wanakuwa wanawake watu na wanadeka kabisa kwa watu sehemu husika. Lakini sisi hii tunatoa fahari yetu, tunatoa pride yetu. Kwa nini? Kwa sababu jamii, sababu teknolojia inatuambia kwamba tunatakiwa tuwe sawa. Sawa ipi hiyo? Hiyo haki sawa hiyo sio sawa, haiwezi kuwa sawa. Yaani haitakaa iwe sawa. Yaani binafsi mimi naonaga hivyo. Lakini kubaki kwenye position yako, play your part. Ndio kuna majukumu unabeba, unalea sijui mtoto mwenyewe, unalipa sijui ada, haikutoi kuwa mwanamke. Inakubebesha majukumu lakini haikutoi kuwa wewe mwanamke. Haikufanyi wewe ukisimame kwenye mzani na useme mimi unajua ni kama mwanaume. Ah, bakini kwenye position zenu, utaheshimika tu. Baki kwenye posti yako, wewe ni mwanamke. Sawa, unalea mtoto mwenyewe, zote unafanya vyovyote unavyofanya, lakini kuwa mwanamke jamani, mwanamke raha. Mwanamke kupendeza jamani. Mwanamke kuna raha yake jamani, eh? Tusitoe hiyo raha hiyo jamani, tubakini kwenye position zetu.